Ya kuwatoa watu katika utumwa, utumwa wa aina mbalimbali. Lakini hebu kwanza kwa kina tuangalie utumwa wa dhambi. Watu wengi wamefungwa hata kama wameokoka na vifungo vya dhambi za aina mbalimbali. Wako nyumbani mwa Bwana lakini wamefungwa. Wamefungwa na dhambi za uongo, dhambi za masengenyo, wamefungwa na madeni, wamefungwa na magonjwa. Leo tupo kukuombea ili utoke kwenye ufungwa na utumwa wa aina mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Wapo wale ambao wamefungwa na utumwa wa ulevi, wengine ni utumwa wa maneno maneno, hawezi kutulia mpaka aseme. Wengine ni mama peku peku, mpaka waambie watu wawili watatu vitu vya uongo ndio moyo wake unatulia. Akisikia jambo hawezi kulala mpaka wapigie watu 7 kama amri, anawashwa. Yuko nyumbani mwa Bwana lakini ana udhaifu. Leo tunautoa udhaifu. Leo tunaondoa kila utumwa. Leo tunaondoa kila vifungo vilivyokufunga ukakaa mahali kama sio mtu aliyeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Baya. Bwana alibariki neno hili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia sana neno lile, ule mstari wa 10. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Hili ndiyo neno la Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno lako Mungu, ili uweze Mungu mtakatifu kuingia ndani ya mioyo yetu kwa upya, maana wewe ni neno la uzima, maana wewe ndio njia, kweli na uzima. Tunakuja kwako Roho Mtakatifu, tusaidie kuelewa na kila mtu akabadilike, tuanze maisha mapya katika wewe, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno la Mungu, na neno la Mungu lililosemwa na Yohana Mbatizaji, kwisha kufunga siku 40 nyikani, kwisha kukaa nyikani akila nzige na asali, alafu ndio akaanza huduma. Alipoanza kubatiza, watu walikuja, Masadukayo na Mafarisayo, wakigonga gonga mioyo yao, wakabatizwa. Alipoona miongoni mwao ni wengi wanaokuja, akasema basi sawa, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini ni lazima mzae matunda ipasayo toba yenu. Lazima matendo yaonekane katika maisha yenu ya kila siku. Lazima mabadiliko yaonekane kama kweli nyinyi mmetubu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Zaeni matunda ipasayo toba yenu. Unapoishi watu wanatarajia kwamba mtu aliyeokoka anakuwa na matunda ya aina fulani, matendo yake yanabadilika na kuwa ya aina fulani. Wote tuna dini. Mimi nilikuwa Mroma, wengine walikuwa Walutheri, wengine walikuwa Wasabato.
Moyo mtu anayeona. Wakati tunaokoka miaka ile ya 76, 77, uokovu unakuja kwa wingi Dar es Salaam. Watu wote wakitaka wafanyakazi wa ndani, wakitaka walinzi, wakitaka askari, wanakuja kanisani kuuliza, mchungaji, naomba dada wa kazi, mchungaji, naomba kijana aweze kanilindie, naomba kijana wa bustani. Waliamini ya kwamba walokole kweli walikuwa wamebadilika, na kweli kabisa matendo yetu yalikuwa yanaonekana kwamba tumeokoka. Sasa kwa hali ya ugumu wa maisha watu wamejichanganya. Sasa hivi mimi mtu akija akisema, mchungaji, naomba unipe dada wa kanisani, siwezi, maana siwajui na kuona, lakini sijui tabia yako. Usije ukaiba bure ukaja kunifunga mimi. Siwezi kusema mlinzi wa kanisani ni bora kuliko mwingine kwa sababu sijui maisha yako. Jiji limekuwa kubwa, ni shida kuweza kutambua kila mtu na maisha yake. Lakini Mungu ndiyo yeye anakuja anakagua matunda katika maisha yako, matendo yako kama yamebadilika ama hayakubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Ni matunda ipasayo toba yenu. Kusema Bwana asifiwe tu haitoshi. Lazima zaeni matunda ipasayo toba yenu. Kutoa sadaka haitoshi. Lazima mzae matunda, mabadiliko yaonekane katika maisha yenu. Mtu akiingia kwenye nyumba anakuta amani, anakuta kumetulia, anakuta tabasamu, anajua hiyo nyumba kweli watu wameokoka. Lakini sasa hivi unaweza kuingia kwenye nyumba ya watu walokole wamenuniana, kamkasirikia. Kuna wageni, kuna wageni, kuna wageni, nenda leta nani hapo. Sasa kiburi kimesimama, shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Lazima tuonekane tumebadilika, watu wazuri, watu wanaompenda Mungu wamebadilika. Najua ukiokoka ni lazima kuna tabia fulani ya uungu inakuingia ndani yako, unakuwa tofauti, hauwi mtu wa kawaida. Wewe Masai, lakini ukiokoka unakuwa tofauti, unabadilika. Mchungaji wetu Lukumai, angalia, ni Masai lakini ni tofauti, ameokoka, havai rubega tena, hatembei na mkuki. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ameokoka, anahesabu culture, ana mila na desturi ya mbinguni, amevaa tai na suti, ameokoka. Masai aliyeokoka, Bwana apewe sifa. Lazima tuzae matunda yanayopasa toba yetu. Bwana asifiwe sana. Watu wanapoona waone kweli umebadilika. Siku moja kwenye basi kulipatikana accident, na pale pale tuliweza kujua kumbe mmoja ni daktari. Alishuka mara moja, hata kama kuvaa nguo nyeupe, alikuwa ni mlokole fulani mzuri, lakini ni yule ambaye ameokoka. Akavaa, akashuka chini, akaangalia, amepata hii ni nini? Ngoja. Akaenda kuchukua kwenye mfuko wake, akaangalia dawa fulani, bandage fulani, ana vitu vichache amekuja navyo, kama culture ya madaktari, ya watu ambao wako tayari kusaidia watu. Akachukua bandage akafunga funga pale, akasaidia watu wote, wakawa wanasema yes, angalau Mungu ametusaidia, kuna daktari kati yetu, na sisi ni daktari wa rohoni na madaktari wa kiroho. Tunapoona mambo yameharibika, mtu ana tabia mbaya kanisani, hatumsengenyi, hatumkemei, hatumgombezi, lakini tunamtengeneza pole pole. Uokovu ni process, ni pole pole, tunachukuliana na tunamwita abadilike, unambadilisha pole pole. Lazima tabia ya uungu ionekane ndani yako. Bwana asifiwe sana.